Hatujambo
Bwana Malata, mwalimu wetu wa ufanisi. Shikamoo.
Marahaba, mko wazima? Hapa ni shule gani?
Shule ya Mtakatifu Anyesi.
Yaani Shibuye Girls. Sema Shibuye Girls.
Shibuye Girls.
Sema Shibuye Girls.
Shibuye Girls.
Mnalenga mean score gani ya Kiswahili?
11.1.
Sema 11.1.
11.1.
Gonga ngumi 11.1. Sema 11.1.
11.1.
Weka power.
11.1.
Weka power. Sasa mada yetu ya leo tunaangazia gani?
Jinsi ya kuchanganua umuhimu wa mandhari.
Jinsi ya kufanya nini?
Jinsi ya kuchanganua umuhimu wa mandhari.
Mandhari, kuna aina tatu kuu za mandhari. Ya kwanza,
Mandhari ya mahali maalum.
Sema mahali maalum.
Mahali maalum.
Ya pili,
mandhari ya wakati.
Mandhari ya kiwakati. Ya tatu,
mandhari ya hali.
Mandhari ya hali, si ndio? Kuna vigezo saba vya kuainisha mandhari. Cha kwanza,
tambua maudhui yanayokuzwa.
Sema tambua maudhui yanayokuzwa.
Tambua maudhui yanayokuzwa.
Ya pili,
yanakuza wahusika gani wenye sifa gani?
Cha pili,
yanakuza wahusika gani wenye sifa gani?
Yanakuza wahusika gani wenye sifa gani? Kipengele cha tatu,
tambua mbinu kuu inayokuzwa.
Ya tatu,
tambua mbinu kuu inayokuzwa.
Ya nne,
tambua dhamira inayokuzwa.
Ya nne,
tambua dhamira inayokuzwa.
Kipengele cha tano,
tambua mgogoro unaokuzwa.
Kipengele cha tano,
tambua mgogoro unaokuzwa.
Kipengele cha sita,
tambua chanzo cha mgogoro unaokuzwa.
Kipengele cha sita,
tambua chanzo cha mgogoro unaokuzwa.
Kipengele cha saba,
tambua hatima ya mgogoro katika mandhari
Cha saba mara ya mwisho.
Tambua hatima ya mgogoro katika mandhari hayo.
Asante, mjipigie makofi. Wow, asante. Sema hii imeenda. Sema hii imeenda.